Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Karibu tena, ikiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari ambayo ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania. Na habari kwa sasa ni kuhusiana na michuano ambayo inatarajiwa kufunguliwa tarehe 20 ya mwezi Oktoba 2023. Ni michuano ya African Football League, wanakwenda kukutana miamba wa soka barani Afrika Al Ahly pamoja na Simba Sports ya Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtanange wa kukata na shoka kati ya Simba na Al Ahly. Kuelekea mtanange huo, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutokea ndani ya Simba Sports Ahmed Ally amekuja na tamko akisema kwamba ni muda umefika kwa Simba kuenda kuweka historia mpya kwenye michuano ya African Football League, na mpaka kufikia sasa tayari wamefanikiwa kuuza tiketi zote kuanzia mzunguko mpaka VIP, mpaka VVIP, na hali kadhalika tiketi za Platinums. Kwa hiyo sasa ni uhakika kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kukaliwa na watu 60,000. Kiufupi uwanja umetema. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba rais wa FIFA atakutana na watu 60,000, rais wa CAF atakutana na watu 60,000. Kwa hiyo sasa historia inakwenda kuandikwa. Kilichobaki ni ushindi kutafutwa ndani ya dakika 90, na hapo ndipo mjadala mzito upo kwamba Simba atatoboa mbele ya Al Ahly. National Al Ahly kutokea pale Cairo, Misri, ambao tayari na wao wamekwisha kukita kambi Tanzania. Na ukweli ni kwamba Simba wanahitaji kujipanga haswa, maana hii ni mechi ambayo hata kwa watu wa mikeka hivi sasa wanahangaika kwamba ni wampe Simba ama wampe National Al Ahly, kwa sababu Simba imekuwa na historia nzuri sana ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wamewahi kuwafunga National Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa takriban mara mbili hivi. Kwa hiyo hata Al Ahly wenyewe wanakuja kwa hivi sasa wakiwa na tahadhari nzito, wakijua kwamba wanakwenda kukutana na Simba ya Clatous Chama Chota Chama, Simba ya Luis Miquissone, Simba ya kocha Robertinho Oliveira, Simba ambayo sasa hivi wanayo njaa hii ya mafanikio kimataifa zaidi, na hasa michuano hii ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika. Mwisho wa siku ni kwamba tusubiri dakika 90 zitasema nini. Hicho ndicho kikubwa. Kupitia hapa hapa Umela Media utapata ripoti zote.